Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya mambo ya majini. Dr. Mandoto huwa anaweka elimu nyingi sana, tiba asilia, uganga wa jadi, utafsiri wa ndoto, unajimu na pia na mambo ya majini, elimu juu ya majini. Na siku ya leo nataka nikueleze juu ya jini mahaba. Utofauti wa jini. Majini yako ya aina nyingi, lakini kuna jini anaitwa jini mahaba. Jini huyu ni miongoni mwa majini mabaya yanayowasumbua watu wengi sana, na watu wengi wanaosumbuliwa na mambo ya uzazi, kwa uzoefu wangu mimi, mara nyingi wanakuwa wanatawaliwa na majini mahaba. Ehe, hawa majini mahaba ni majini wabaya na wamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna majini mahaba majini dume na kuna majini mahaba majini ya kike. Na majini ya kike huwa yanawakumba wanaume na majini ya kiume huwa yanawakumba wanawake. Wanaume wengi sana wanaosumbuliwa na majini mahaba mara nyingi wanakuwa hawataki kuhusiana kimapenzi na wanawake, au kama ni mtu ana ndoa yake, unakuta mwanaume anapoteza hamu ya kukutana na mke wake kindoa. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kunakuwa na changamoto ya malalamiko makubwa sana. Unakuta kuna mwanamke anakwambia mimi mume wangu hanilizishi, mimi mume wangu akifanya mara moja hawezi kurudia tena, mimi mume wangu anaweza akakata miezi mitatu minne hajisikii kuwa na mimi, ana shida gani? Na wanaume hawa mara nyingi wanakuwa wanajificha kwa visingizio. Hawawezi kusema kwamba mimi nina jini mahaba au nina jini ninaokuwa nao, kuna mwanamke ninayeshiriki naye usiku. Mara nyingi wanakuwa wanajifanya wako bize, wanakimbia nyumba zao, wanajikeep bize kujifanya wana safari za kikazi, lakini mara nyingi wanachokimbia ni kufanya tendo la ndoa na wake zao, kwa sababu mtu ukiona ana dalili hizo ujue mwanaume huyo anatawaliwa na shetani mahaba. Na jini huyu mahaba mara nyingi akimtawala mwanaume, mwanaume huyu anakuwa kila anapolala usiku anakuwa anafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye anakuwa hamjui, na mwanamke huyu anakuwa ni mzuri, na mwanaume huyu anakuwa anafurahia sana kufanya tendo hilo la ndoa na anapata starehe iliyo kubwa, na kimsingi jini huyu ndo anakuwa anamaliza hamu zote za huyu mwanaume. Sasa majini yao mahaba pia wamegawanyika katika mikondo miwili. Wapo majini ambao mwanaume akiwa anafanya hivyo wanakuwa wanambariki, yani wanakuwa wanampa baraka, anakuwa anafanikiwa katika mipango na mambo yake. Na anapataje baraka? Anapata baraka kwa sababu haya kihalisia yanakuwa ni mahusiano kabisa yaliyokamilika. Yani mwanadamu anakuwa na mahusiano ya jini, na mwanadamu huyu anapokuwa mwaminifu kwa jini huyu, yani anapokuwa hashiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine wa kibinadamu, huyu jini anakuwa anamuona huyu mtu ni mwaminifu. Kwa hiyo anakuwa anamfungulia mambo yake. Na ndio maana unakuta kuna wanaume anakwambia mimi nikifanya mapenzi na mwanamke napata mikosi, mambo yako yanaharibika. Lakini mtu huyo ukisikia anazungumza kauli hizo ukaenda kujua ana jini anayoshiriki naye kwenye ndoto, na anajua kabisa kwamba asiposhiriki tendo la ndoa akiwa anashiriki na huyo jini tu, asiposhiriki na mwanadamu wa kawaida, anapata baraka, mambo yake yanafunguliwa na anapata wepesi. Na mimi Dr. Mandoto napenda nikiri wazi kabisa kwamba endapo mwanadamu atakuwa ana jini mahaba na akawa hana mahusiano na mwanaume au mwanamke mwingine, huyu mtu kweli mambo yake yanaweza yakawa yanakwenda kwa wepesi. Lakini sasa changamoto inapokuja, mtu anaweza akawa ana shetani mahaba lakini ana mume. Unaona changamoto inapokuwa au ana mke, hapo inapotokea changamoto sasa. Anaposhiriki mapenzi na mke wake au tendo hilo la ndoa na mke wake, ina maana huyu mtu sasa kwanza kabisa akishafanya mara moja anahisi uchovu wa hali ya juu na anahisi kabisa kwamba hawezi tena kuweza kufanya hilo tendo. Na kinachotokea ni yule jini mahaba anakuwa anavunja nguvu ya yule mwanaume, anampiga ugonjwa unaitwa ngoma moyo, anakuwa yani akishafanya tendo anajisikia kama mtu kinyaa cha hali ya juu. Anaweza kwanza anakuwa ni mtu ambaye ana makuu katika mahusiano. Unakuta anaweza kaambia mwenzake una harufu na kusikia, au wewe sio msafi, ujisafishi, ama wewe unakuwa ni mtu ambaye anaona ni kama vile huwezi kukizi vigezo, kwa sababu yeye anakuwa amekutana na majini, kwa sababu majini itambulike wana usafi wa hali ya juu. Majini wanakuwa wanajiweka katika hali ambayo ni high quality, ni hali ya juu sana. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa anaizoea ile hali, anaona mwanadamu yoyote hawezi kukizi viwango vile. Kwa hiyo anakuwa anamtoa kasoro kila mtu, anamtoa kasoro kila mwanamke. Kama ni mwanaume ambaye hajaoa, unakuta kila mwanamke anamtoa kasoro, mwanamke huyu hajafikia viwango vyangu, huyu niweze kushiriki naye ana kitu gani? Ukisikia kauli kama hizo, hata mwanamke anachagua wanaume, ukaenda kujua mwanamke huyo anatawaliwa na shetani mahaba na anakuwa anashiriki matendo la ndoa na majini. Kwa wale majini wanampa kitu kinaitwa kiburi. Kwa ile kiburi inaamka ndani yake, akimuona mwanaume anaona mwanaume hafai, huyu mwanaume gani? Unakuta sasa hata akipata ndoa, akikaa kwenye ndoa kidogo anavunja ile ndoa kwa visingizio tu. Unakuta mwanaume huyu anitunzi, mwanaume anijali, lakini kumbe anajificha kwenye kivuli, mtu anakuwa anatawaliwa na jini mahaba. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke una ndoa yako na tayari ukilala usiku unaota kwamba unashiriki tendo la ndoa, usione hiyo ni ndoto tu. Hiyo si ndoto, inakuwa ni hali halisi, na utatambua kama hiyo sio ndoto ni pale unapoona inajirudia mara kwa mara. Ukiona hali kama hiyo, elewa hilo ni tatizo, na ukaenda kujua utapata matatizo ya aina mbili kama wewe ni mwanamke. Kitu cha kwanza, utakuwa hutaki kushiriki tendo la ndoa na mume wako, na ukikutana tendo la ndoa na mwanaume wako unajikuta unahisi maumivu, ama unahisi kinyaa, ama unahisi ujisikii tu, yani kushata kikushika, unaona kama vile unagusa uchafu wa hali ya juu. Kwa hiyo ukianza kupata hali hiyo, ukaenda kujua wewe unatawaliwa na shetani mahaba, na yule jini mahaba anakuwa anakutumia na ameshakupa kiburi sasa. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ili kuitunza ndoa yako ni lazima aweze kutolewa huyo jini.
Na kinachotakiwa kitu kingine, unakuta mwanamke mtu mwingine pia akiwa na mume wake akishika mimba, ile mimba inaharibika. Kwa hiyo ukianza kuona dalili kama hizo, kama unapata ndoto unashiriki tendo la ndoa na mwanaume usingizini, lakini pia hata mume wako ukijilazimisha kushiriki naye, japo unajikaza, wako wanaojikaza wanaificha hiyo hali, lakini wakishika mimba, mimba zile zinaharibika. Ama kama ni mwanamke akipata mtoto wa kiume, ina maana mtoto huyo anakuwa anafariki. Kwa hiyo lazima ukipata tatizo kama hilo ukae na kujua hayo ni matatizo lazima yashughulikiwe, yaweze kuondolewa, na sisi wataalamu wa tiba za jadi tuna uwezo wa kuweza kuyatoa hayo majini. Sasa ukipata tatizo kama hilo, unione mimi Dr. Mandoto niweze kukusaidia kukuondolea tatizo hilo, na utaweza kuwa vizuri, na tutaweza kukuondolea jini huyo. Si kumuondoa huyo jini tu, lakini pia tunaweza kukupa kinga ili mashetani kama hayo majini yasiweze kukusumbua. Naamini kwa mwanaume pia itakuwa ni hivyo hivyo. Hata mwanaume pia unakuta mwanaume anatoa shetani mahaba, ina maana kwamba anakuwa yeye pia anachagua wanawake. Muda wa kuoa umefika, ukimwambia uoe hataki, anatafuta visingizio, oh, bado sijajipanga. Unakuta mwingine anakuambia, oh, mimi bado siona mwanamke wa kumuoa, lakini huyo huyo mtu unakuta kabisa kuna wanawake wazuri kabisa, lakini anakuwa haoni, na kinachofanya hiyo ni ile kiburi aliyopandikizwa na ule jini ambaye inakuwa iko ndani yake. Kwa hiyo namna ya kuweza kuondoa hicho kitu ni kumuondoa yule jini mahaba ambaye anayekutawala. Kwa hiyo wewe kama ni mwanaume unapata ndoto nyevu kama hizo, unakutana na mwanamke, usione hiyo ni ndoto tu, hilo ni tatizo, hilo ni jini linalokutawala, lazima tuweze kuliondoa na tukupe kinga, na matatizo haya yataondoka na utaishi kwa amani na furaha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, na kuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kama hizi kadri ninapoziweka. Lakini kama una shida, una matatizo yanayokusumbua, labda biashara zako haziendi vizuri, labda una matatizo ya uzazi kama ni mwanamke au ni mwanaume, una matatizo ya kikazi, nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.